Walikuwa humo, ndovu walikuwa humo, simba walikuwa humo, na hatimaye akakuja akaumba Adamu, akamwambia wewe pia utakaa hapa. Lakini masharti ya kukaa katika shamba la Eden kwa Adam na Eve, aliambiwa kula matunda yote, kula asali iko, kula chochote kiko pale, lakini katika katikati ya shamba, in the middle of the garden, kulikuwa na mti moja, na waliambiwa matunda ya hiyo mti wasikule. Lakini shetani alivyotokea alipata Adamu, Eve alikuwa peke yake, akapata Hawa peke yake, akamuuliza swali ya kuchanganya ya kwamba ni ukweli Mungu aliwaambia ile matunda ambayo inapatikana katika ile mti iko katikati ya shamba msikule? Hawa akamwambia Mungu alisema hata tusikaribie, na ya mwisho hata tusiguze hiyo mti. Na shetani akaendelea kutumia ujanja, akatumia ujanja, akashawishi Hawa akala. Hawa naye akapata hii kitu ni tamu, akabebea mumewe ambaye alikuwa kando kidogo, hawakuwa pamoja wakati huo, akambebea akamwekea. Adamu aliporudi alimpea akala. Lakini changamoto iko. Biblia inasema katika kitabu cha Genesis verse 3 that when God was now walking, because Mungu alizoea kuwatembelea mara kwa mara, na kwa sababu Mungu yu mbinguni sahihi, amefanya malaika wake siku hizi wanatutembelea hata sisi mara kwa mara na wanaishi na sisi. Unajua nguvu za Holy Spirit, niliwahi soma kitabu fulani ambacho vitendo jinsi Holy Spirit hufanya kazi kililinganishwa na upepo. Nilisoma hicho kitabu nikagundua upepo siwezi nikamuona, na hata wewe huwezi ukamuona upepo, ama kuna mtu amewahi ona upepo na macho? Lakini zile kitu upepo inafanya unaona. Inaweza beba mti iweke huko, inaweza beba hii nyumba iangushe huko, inaweza beba uvumbi uone huko juu kumejaa vumbi. Utaona ile kitu matokeo ya upepo. Lakini hata unaweza ona upepo ikifanya kazi saa hiyo hiyo, lakini upepo wenyewe hauoni, hata mimi sioni. Na Roho Mtakatifu vivyo hivyo, utaona Roho Mtakatifu inafanya kazi ndani ya mtu. Roho ya Mungu inafanya kazi, lakini Roho hautamuona. You know when Jesus was existing kwa hii dunia, ungesikia Yesu ndio huyo anapita, anatoka Kapernaum anaingia Jerusalem. Ndio huyo Yesu ameingia Nazareth, watu wanamfuata, si ndivyo?
Galilea.
Watu walikuwa wanamfuata wakienda kutafuta uponyaji, usaidizi, watu wafufuliwe. Kuna wale ambao walifiwa, walikuwa wanamfuata. Lakini alivyoenda, we can't see Jesus anymore. Lakini aliyebaki nyuma ambaye anafanya kazi ni Roho Mtakatifu, huyu ambaye hatumuoni, lakini anafanya kazi. Sasa hiyo ndio sasa tunaomba Mungu, tunaomba kila siku uwepo wa Roho Mtakatifu iendelee kuongoza maisha yangu na yako na yule mtu mwingine. Kwa hivyo God used to visit Adam and Eve mara kwa mara. Kulikuwa na specific time yenye walijua Mungu anakuja kuwatembelea na kuwajulia hali. Mungu alikuwa amependa kiumbe ambacho aliumba na mkono akawapea pumzi ya uhai. You know, wanyama wote, viumbe zote zingine hizo, God used to say, let there be a tree, the sea animal, let there be birds. And they were existing. But on the sixth day, they sat down, the Trinity, God the Father, the Son, and the Holy Spirit, and they said in one term, let us now make a man in our own image. And they did it. Mungu mwenyewe akawa, akakuumba, akakupea uhai, mimi na wewe. Which means, however much we can't see God visiting us, We will see Holy Spirit, or we will feel that the Holy Spirit is with us. Through God also will exist through Holy Spirit. Jesus will exist through Holy Spirit in our life and in your life. Even in your house where you stay, married or not married, with children or without, God is always with you through Holy Spirit. Is with us. You walk with you. Protect you. So, the Bible is saying that this evening, when God was now coming down to pay a visit to Adam and Eve, it is saying, God said to the man, hey, during the cool part of the day, the Lord God was walking in the garden. The man and the woman heard him, and they hid among the trees in the garden. The Lord God called to the man and said, "Where are you?" The man said, "I heard you walking in the garden, and I was afraid. I was naked, so I hid." God said to man, "Who told you that you are naked? Did you eat the fruit from the special tree I told you not to eat from the tree?" The man said, "The woman you put here with me gave me fruit from the tree, so I ate." Chapter 12 is when the content of the morning echo. Chapter 12. God, and he said, man said, "The woman you gave me." You see where the complaint now begins. God has blessed you. God has blessed me. God has given me the companion with intention, with the reason. But you are the head of the house. You are the head of this woman. You are the head of the children in the house, which means you lead everything here. However much tunatoka kutafuta, unatoka, natoka, natoka, tunaacha mama na watoto. Unajua mara mingi hata sasa hivi wengi tumeacha mama na mtoto. Mama may influence the children, and most of the influence nowadays come from the women or the mothers we have. But you lead this house. Where the mistake has come out, why can't we admit the problem and ask for forgiveness? Now, Adam is now giving God, telling God that whatever you did to me of giving me the companion was wrong. And he's asking, telling God, "The woman you give unto me gave me the fruit and I ate." And when God was giving the instruction of how to stay in the Garden of Eden, he told man not to. He told man, he did not tell woman. He told man not to eat the fruit from that tree in the middle of the garden. The tree now God is now calling the special tree. There was something special in it that we won't look at today. That tree was special and they were told not to eat from it. But the woman akadanganywa na shetani, akaonja. Yeye naye mbio mbio akambebea bwana yake ambaye hakuwa karibu saa hiyo, akamwekea kando. Mzee aliporudi alimpea kando. Now God is now coming. By the way, by the time God is coming to the garden, God already knows that they have eaten the tree, the fruit. But God is coming intentionally to hear their response. Do they feel sorry for what they have done? Because they have broken the agreement. Wameshavunja sheria ya kuishi hapa. Hata siku hizi sisi wote vile tuko hapa tuishi kwetu. Tunaishi kwa nyumba ya landlord. Na landlord anapeana masharti, rent inalipwa siku fulani, na hiyo siku ikipita unaona ametokea. Na anakuambia masharti ya hapa hakuna kelele, hakuna hii na hakuna hii. Ulipovunja ama unapovunja sheria ya landlord kwa hii plot, caretaker atapeana ripoti. Caretaker anapopeana ripoti, hakuna njia ingine. Aidha unaweza pewa onyo, aidha umevunja, unaweza omba msamaha, unaweza samehewa ama utolewe. Lakini God came to hear from them. What do they say? Do they feel apologetic on what they have done? But instead man surrendering himself and telling God, tumedanganywa, utusamee. Ama nimedanganywa, unisamee. Is now giving a complaint to God. Analaumu Mungu kwa kumpea mke. The woman you gave unto me. The same behavior.
Followed us, followed you, and it followed me. When we are wrong, sometimes we fail to apologize. We fail to say sorry. You fail to say the truth, but instead starting to complain. Why do we complain? Hata mahala pa kazi, mdozi amekuuliza tu, hey, jana ulienda ukaacha ile kompyuta ile kwa ile kona ikiwa on. Unajua nani mkubwa? Saa iliniacha, mvua ilikuwa inakuja. Say I forgot. I'm sorry. Utauawa. And that is what Adam failed to do. As the man, he failed completely. Hata hapa naonanga saa zingine kisanga kwa hii kiwanja, saa zingine tunacheka. Inafika asubuhi, hata saa hii baada ya hii kikao, utasikia ukisikia ati kijiko ilisahaulika mahali ulizwe. Na wewe mwenyewe unajua mimi ndio nilisahau hiyo kijiko hapo. Na mimi mwenyewe ndio najua ile mchanga ilinibakia pale. Na unasikia Willy anauliza ama nani anauliza, kitu fulani fulani, kila mtu amenyamaza. Ukipata unaweza kuweka lawama. Why don't we admit? Haimaanishi mimi bwana siwezi kosa kwa nyumba. Unaweza kosa. Why can't you just admit? We know how we are staying in our houses. Mimi sikai na nyinyi, but unajua vile mnakaa. You know the behavior of your wife, you know the behaviors of your husband. Unajua maybe saa zingine anakujanga juu. Mbona si wakati amekuja juu wewe mbona usiteremke chini? Si ati wewe ni mnyonge, kuna kitu unazuia. Si wewe ni mjinga, kuna kitu ama unatafuta amani. Hii amani ndio tunataka. What God will need from us to admit our mistake. What God wants from you is to admit the mistake and apologize. You will be forgiven. And that is the life David lived. Maisha ya kukubali na kujirudisha chini. Hakuna dhambi yenye Daudi hakufanya. But what did God say in return of what the life David lived with God? There is no man with a soul like David. Because kila siku alikuwa anakubali makosa yake na anajirudisha chini na hatimaye kuomba msamaha. Si kulalamika vile nalalamika. Sio kulalamika vile unalalamika. La sivyo tutafunga kikao chetu na hapo, na tutaamini na tutaomba. Wale ambao wana kofia mtatoa. Kama mko na sababu ya kutotoa pia ni sawa. Let us believe and pray. Our dear everlasting Father, in the Garden of Eden you took a man called Adam. But we learn from him and we see the behavior of Adam in us of not admitting the mistake, but instead whatever you blessed us with, we always complain about it. And it also is sometimes the cause and the chance of us, we take the advantage, we take that whatever you did for us, make us did the mistake. The money you bless us with, make us fell out of your way. The children you blessed us with, make us fell out of your way. And the families you blessed us with, also sometimes we complain about them. Instead of being steadfast in praying and asking the power of the Holy Spirit to be with us and to guide every family. Even as we stand here, we stand as one family, one people. We gather here for the purpose of working and earning our daily bread. We thank you for the strength. Thank you for the gift of life. You blessed us and guided us through that the night, and we are now here together. We dedicate everyone into your able hand. We dedicate this side into your able hand. You bless us, be with everyone. Bless those who own it, those who take the contract. We can ask you to continue blessing them so that as they continue providing more contract, more work to other people, so that they can earn the daily life. Even them themselves, they earn more blessing from you. Continue blessing us, protect us, cover us with your precious blood throughout the day. In the name of Jesus Christ, we pray.